Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka ni kuhusiana na ishu ya klabu ya soka Simba baada ya kufuzu hatua ya mtoano katika klabu bingwa barani Afrika. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, Simba atapangwa kundi gani? Unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi tumeweza kushuhudia siku ya leo baada ya Simba kuwatoa Platinum ya Zimbabwe, wameweza kupangiwa kundi A, ambapo kundi A litaikutanisha miamba ya Simba kutoka Tanzania, Al Merrikh kutoka kule Sudani, AS Vita ya Kongo, ambapo tunashuhudia Simba tena waenda kukutana na AS Vita, ambapo AS Vita ni moja kati ya timu ambayo Simba waliweza kucheza nayo katika msimu wa mwaka 2018-19, na vile vile watakutana na Al Ahly ya Misri. Tunaona kundi A ni itakuwa ni Simba, Al Merrikh, AS Vita pamoja na Al Ahly. Kwa mara haraka haraka ukiangalia katika kundi hilo, basi Simba watakutana na AS Vita kwa mara nyingine, atakutana Al Ahly kwa mara nyingine. Katika msimu uliopita tulishuhudia Simba waliweza kupangwa kundi moja na hizo hizo timu, lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Simba aliweza kufungwa goli 5 katika dimba la kule Kongo dhidi ya AS Vita, lakini katika uwanja wa Taifa hapa uwanja wa Mkapa waliweza kuibuka na ushindi. Tukashuhudia vile vile Simba waliweza kufungwa goli 5 na Al Ahly ya Misri, lakini katika dimba la Mkapa Simba wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Meddie Kagere. Vile vile tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza waweza kukutana na Al Merrikh kutokea Sudani. Ni moja kati ya kundi gumu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kwa sasa chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitafanya sajili ambazo zitawashangaza watu wengi na tutaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikifanya vizuri kwa mara nyingine tena katika klabu bingwa barani Afrika. E bwana, kama unaamini Simba Sports Club watafanya vizuri katika michuano hii mikubwa, kwa sababu ukiangalia mchezo wao wa kwanza waliweza kucheza dhidi ya Plateau kutokea kule Nigeria na wakaweza kufanya vizuri, lakini kwa sasa tunaona wakafuatia mchezo wa pili dhidi ya Platinum kutokea kule Zimbabwe, na mchezo wa kwanza waliweza kupoteza, lakini wa pili wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Na sasa tunaona wameweza kupangiwa kundi A, kundi ambalo linakutanisha miamba Al Merrikh, AS Vita na Al Ahly ya Misri. Huenda Simba wakafanya vizuri zaidi kwa sababu watakuwa wamejipanga na wapinzani wao watakuwa wanaogopa. Ukiangalia Simba ni moja kati ya timu kubwa sana na ndio timu pekee ya Afrika Mashariki ambayo imeweza kuingia katika klabu bingwa barani Afrika, na tumeshuhudia Simba wameweza kumtimua kocha wao Steven Vandenbroeck aliyowapeleka hatua ya makundi, na huenda tukashuhudia Simba wakifanya usajili wa kocha ambaye atakuwa ni tishio na mwenye uzoefu na mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ni zamu ya Simba kung'aa kimataifa unavyoambiwa, na mashindano hayo tutaona ataanza kutimua vumbi mwezi wa pili mwaka 2021, yani mwezi ujao. Na kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitaanza mchezo wa kwanza dhidi ya AS Vita ugenini, wakienda kucheza kule Kongo. Kwa mara nyingine tena kikosi hiko kitatua AS Vita kule kwa ajili ya kucheza mchezo wa kwanza wa makundi wa klabu bingwa barani Afrika mnamo mwezi wa pili, ambapo tutaona Simba chini ya unozi wa kocha mpya huenda waka Suleiman Matola, basi kikosi hiki kitakuwa tishio sana. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaitakia Simba mafanikio gani kuelekea katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia ni michuano ambayo Simba wanahitaji kufika mbali zaidi. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.